Ndugu zangu bodaboda, nimewahi kwenda katika nchi moja Zanzibar, hakuna bodaboda, Zanzibar hakuna pikipiki. Zikiachiwa pikipiki barabarani, huoni lami, unaona pikipiki tu, lakini hakuna experience ya ajali za barabarani. Hebu na sisi tujifunze kuendesha bodaboda kwa usalama. Ukienda Indonesia, vyombo vingi vilivyoko Indonesia ni vyombo vya matairi mawili, lakini hakuna ajali za barabarani. Hebu na sisi tufike kuwa mfano wa maeneo ambayo tuna vyombo vya maringi mawili, lakini tuache taratibu hizi za kuvunja sheria. Lakini pia
Watano wa kukabidhiwa mfano.
nikuombeni watu wa bodaboda, tuache utaratibu ambao tunao, ule utaratibu wa kupiga misere barabarani ambao sio wa lazima, lakini pikipiki moja kupakia watu watatu wanne kinyume na utaratibu, tunaita mshtaki. Tumeshuhudia pikipiki inabeba watu mpaka watano.
Wa maini wanne. Wa kawaida.
Abiria wa pikipiki au wa bodaboda ni mmoja na dereva wake mmoja. Kwa hiyo wale ambao wana utaratibu wa kupakia zaidi ya watu wawili kwenda mbele, waache huo utaratibu. Na mimi kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kama alivyosema mkuu wa usalama barabarani katika mkoa huu, wale wote ambao watakwenda kinyume na utaratibu, sheria zitafuata mkondo wake.
Neno la asante.
Ni uzinduzi rasmi wa kampeni ya Lami Salama ambayo inafanyika katika mkoa wa Kaskazini Unguja chini ya uongozi wa kampeni hii ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud, ambapo katika shughuli hii jumla ya kofia ngumu 500 zimekabidhiwa kwa waendesha bodaboda waliopo ndani ya mkoa huo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi ambaye umemaliza kazi yetu hii, tunashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Naibu Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa, niliyesimama hapa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Wilaya Kaskazini B. Nami nisema naomba ridhaa kwa wananchi, tulikuwa tunapita nao pamoja na walioyaahidi akiwemo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Rashid Ali, Wasafi News.